فلا شك أن هذا الباب عظيم جدا. Na hii yote ni istihza في أخلاق الناس وفي أحوال الناس وفي كلام الناس. أما إذا كان في دين الناس هذا كفر ولا نزاع فيه. كاستهزاء دين يمتو فاستهزأت بدينه أو بتمسكه بالسنة كم ذراو، هذا كفر بالله والعياذ بالله. Kwa hiyo mtu awe na hadhari sana ya masala. Pana kufungua mdomo ukahisi shahwa wewe utakuzungumza tu pasina kuangalia athari ya yale mazungumzo. Utakuta watu leo anafanya istihzai na kanzu ya mtu, anafanya istihzai na ndevu ya mtu, anafanya istihzai na sunna ya mtu, hajui ashakufuru, hata hana habari. Na yeye ajiona Muislamu mkubwa, huwa murtad wal iyadha billah. Kwa hiyo lazima mtu afanye adabu na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yanbaghi al-adab, al-adab ma'a ar-rasul wal-adab ma'a Allah. Alafu ukiambiwa athari ya maneno yako wewe washtuka nini sasa? Na wewe ndio umesababisha mwenyewe, umezungumza vibaya kuhusu sunna ya Mtume alayhi wasallam, umezungumza vibaya kuhusu ahkamu din. Wallahi hakuna tafsiri la munafiq, hakuna tafsiri nyingine. Alladhi yat'an fi sunna wa yat'an fi ahkam ash-sharia, hadha munafiq ma'ruf.